Danita, Kaka Ruben, karibuni chai.
Naam.
Mume wangu pendeza, umependeza.
Si unajua mimi ni mambo yangu kupendeza.
Sasa ulikuwa sahau barakoa na funguo za gari, ulikuwa labda leo na miguu ama ulikuwa waenda?
Na nilikuwa ni lazima wewe unichukulie, si unajua wewe ndio kioo changu.
Umependeza, umependeza.
Haya, sasa mimi mke wangu mimi ninatoka.
Unatoka, unatoka, unatoka vipi?
Si niende kazini?
Vipi mpango wa Pasaka?
Si mpango wa Pasaka tumezungumza tukamaliza mimi na wewe kwamba mimi mpango wa Pasaka nikitoka kazini nakuletea.
Hiyo ni kazi, ni kazi gani isiyokuwa na pesa?
Sasa si ni hii mambo ya corona ndio imesababisha mpaka imefika hapa ilipo.
Kwa hivyo nifanyeje?
Dad, chai iko tayari.
Nasikia watoto hao.
Watoto pia wanahitaji kuvaa, wanahitaji kwenda out.
Hiyo kelele watoto wanasikia wewe.
Kwa hivyo nifanyeje?
Angalia, fanya hivi.
Nifanyeje?
Mimi wacha niende kazini, nikirudi kila kitu kitakuwa sawa hapa. Sawa?
Warudi saa ngapi?
Ah. Tena mwanamke, nitakufanyia kitu kibaya wewe.
Nifanyie. Fanya. Mwanamme, mwanamme jinga.
Taratibu basi kwa moto.
Morning, Dad.
Karibu dada. Mzima nini? Sawa.
Samahani Bwana Yusuf. Habari asubuhi. Naomba usanitize. Vizuri. Boss ameniachia hii barua asubuhi, ameniambia ukifika nikukabidhi. Karibu.
Kwa Bwana Yusufu, kwanza nakushukuru kwa kazi yako nzuri. Umekuwa mtu wa bidii na kujitolea sana katika kampuni hii. Umekuwa nasi kwa miaka 18 bila tashwishi. Kufuatia janga hili la korona na mikakati iliyowekwa na serikali, hatuna budi ila kupunguza wafanyikazi ili kukimu mahitaji ya kampuni. Kwa hiyo, tunakupa likizo ya lazima na kwa muda usiojulikana. Iwapo kutakuwa na mabadiliko, tutakujulisha. Samahani kwa yaliyotokea. Hadija Kerubo.
Bwana Yusuf. Bwana Yusuf. Vipi? Uko sawa? Bwana Yusuf. Maji. Maji kidogo.
Yaani jitu zima kama yule atoka na njia zake huko na tuangukia ofisini hapa. Au hajala. Basi mimi.
Kaka Ruben, leo si twende church pamoja?
Sasa mimi chachi na wapi na wapi? Wewe nenda kanisani, wewe chende fresh kijiweni poa.
We kila siku nikikwambia twende church unasema church wapi na wapi.
Wewe niombeeni baadaye, sawa?
Okay, sawa, nitakuombea. Mom, acha mimi niende church, nimechelewa.
Sawa mama, tuombee.
Soldier.
Ah, niambie fresh.
Soldier. Ehe. Sikiza wewe.
Eh.
Kimenuka huko ndani.
Eh.
Baba na mama wako sana. Nasikia pesa, sijui Pasaka, hata sielewele.
Pesa? Kwa hiyo ina maana mshahara wako
wewe tulia, mimi si ndo nakueleza. Mbona atakunichomea?
Usiniambia nielezea. Yaani unajua mimi niko hapa sijakunywa chai tayari. Sawa?
Sasa mimi naku wa maana. Hao wenyewe hawaja kunywa chai.
Kanichukulie chai yangu niletee.
Au tabaki nao ya chai. Hao wenyewe hawataki chai. Watu wataka pesa, wasema chai.
Zangu ndo hii. Umeiona? Umeiona? Useme sijatoa.
Wela.
Ah, niambie bro. Sasa.
Haya, eka chapo.
Leo mapema kweli. Mambo yako. Haya, cheza Cheze kama.
nawe. Demu kasi gani?
Oya shani. Cheki lotenga.
Nakwambia mwanangu leo zimeshika mwanangu tusielewi yani. Vijana wako sisi wewe.
Chukua wewe piga moshi. Ah, Bwana Yesu asifiwe vipi huyu?
Ruben, wafanya nini hapa?
Ah, ni wale wale.
Unafanya nini hapa? Marafiki zako.
Sikiza bana pasta, kama huna za sadaka, kamia hapa tucheze, utapata chochote bana wewe.
Pasta, chukua fegi, umekuja fegi hapa wewe. Vipi wewe?
Cheza mwanangu, achana nao.
Anakwenda na wewe.
Ruben.
Cheza.
Hiyo ulioshika nini huko nyuma?
Wacha.
Chukua piga pafu hii.
Wewe mbona wewe vipi?
Vipi eh?
Sisi tulikuwa twafika nyumbani kwenu kwa ajili ya hali ya wazazi wako. Sasa ilikuwa tuwaomba tuandamane pamoja.
Sasa wewe twende nyumbani mara moja. Sawa sawa Ruben. Ah,
Sawa ndapi?
Oya Rich kidogo watu acha itenga. Ah, mambo bie. Oya mimi na shali master.
Oya vipi mbona wewe sikuelewi bana?
Alafu pasta mkijacheza tuongeza pesa hapa.
Mnaokaa nao sio wa marafiki wazuri. Wanavuta bangi hapa, wanakula
Wewe pasta hakikisha wewe.
Sikiza, bangi gani wewe?
Motoni nyinyi.
Wewe mwenyewe huna chochote. Pasta,
Wewe una njaa wewe.
Shika hii, shika ukale bana.
Mungu yu mwema
kila wakati.
Samahani. Mbona hujavaa barakoa?
Barakoa yangu niko nayo ndio hii hapa. Naomba kupita basi niingie kanisani.
Hapa haturuhusu tena, waumini washafika 50 na haturuhusu tena zaidi ya hapo.
Lakini mimi si unanijua vizuri, ungeniruhusu tu niingie kwa kanisa.
Hakuna mambo ya kujuana hapa. Haturuhusu tena zaidi ya hapo.
Lakini mimi si unanijua vizuri, ungenipisha tu niingie.
Ni kweli ninakujua, lakini hizi ni sheria ambayo na utaratibu wa Wizara ya Afya pamoja na serikali. Kwa hivyo siwezi kukuruhusia tena. Samahani sana.
Okay, sawa.
Amani ya Bwana iwe juu yako.
Iwe na wewe pia.
Kidogo tayari basi umeamua. Lakini nini mke wangu? Mbona mimi sikuelewi?
Mzee Yusuf, una shida gani?
Mchungaji.
Mme wangu, karibu. Leta nikupokee. Keti hapa. Karibu nyumbani. Leo umerudi mapema mme wangu. Nadhani yale mambo yetu tulisemezana asubuhi yamekuwa sawa. Hivyo basi acha nende nikajitayarishe nije twende zetu shopping kabla maduka yafungwe. Pasaka tunayo hatuna? Tunayo. Niko tayari. Tunaweza enda sasa. Inuka twende.
Kaa kwanza.
Vya kuketi tena?
Kaa.
Na keti. Ah, acha nikae.
Wewe na hiyo kiherere yako shika.
Kwa Bwana Yusufu, kwanza nakushukuru kwa kazi yako nzuri. Umekuwa mtu wa bidii na kujitolea sana katika kampuni hii. Umekuwa nasi kwa miaka 18 bila tashwishi. Kufuatia janga hili la korona na mikakati iliyowekwa na serikali, hatuna budi ila kupunguza wafanyikazi ili kukimu mahitaji ya kampuni. Kwa hiyo, tunakupa likizo ya lazima na kwa muda usiojulikana. Iwapo kutakuwa na mabadiliko, tutakujulisha. Samahani kwa yaliyotokea. Hadija Kerubo.
Gani lakini mke wangu?
Kaa hapo na mashaka yako.
Una shida gani lakini mke wangu? Yaani kitu kidogo tayari basi unaanza unaenda zako gani lakini kidogo basi tayari unachukua unaanza kwenda unaenda wapi lakini?
Wewe fungua geti.
Usifungue geti. Kwa nini hutaki kuelewa kitu kidogo tayari wewe hutaki kuelewa unaanza kuna nini?
Fungua geti.
Ni nini mke wangu? Mbona mimi sikuelewi?
Okay, sawa. Mama Anita, turudini ndani. Mzee Yusufu, hao ni mapito, turudini ndani tutazungumza. Ingieni ndani. Mzee Yusuf, hayo yote ulionielezea, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na Mzee Yusuf, hayo Mzee Yusuf ni mapito, na hata katika maandiko yake Mwenyezi Mungu ukisoma Mathayo mlango 11 mstari wa 28 nasema, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa maana sisi wanadamu hatuwezi, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe, maana yeye ndiye alituumba akatuweka hapa duniani. Kwa hivyo nitumrudie yeye, yeye ndio mwenye uweza. Sisi hatuna uwezo chochote, Mzee Yusuf. Kwa hivyo haya yaliyotokea, yeye ndio anaweza kuyatatua. Kwa hivyo Mzee Yusuf, hayo matatizo itakuwa sasa, atamkaribisha mchungaji mwenzangu ili atuongoze kwa maombi na imani hii nyumba imani itarudi. Kwa hivyo mchungaji sana.
Asante sana. Bwana Yusuf, kama alivyoelezea mchungaji mwenzangu ni kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ukienda katika kitabu kile cha Yeremia 32 mstari wa 27, anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye miili, basi ni jambo gani hilo nisiloliweza? Kwa hivyo kwa Mungu hakuna jambo gumu asiloliweza. Basi tu ni kuyakabidhi yote kwake Mungu na Mungu atasuluhisha kila jambo. Tafadhali ninaomba basi tusonge hapa tupige magoti, kisha halafu tunyenyekee mbele za Mungu, tumuombe Mungu na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Songeni tu hapa, tupige magoti.
Mama Anita, njoo tukabidhi matatizo haya mbele za Mungu, maana bila hivyo huu pepo mchafu hatatoka katika hii nyumba.
Songa tu mama.
Tusiwe na mioyo migumu.
Basi tufunge macho na tuamini. Asante Baba Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Wewe ni Mungu unayeyaweza yote. Tizama, ninaileta familia hii mikononi mwako, familia ambayo imepatana na shida mbalimbali, familia ambayo iko na matatizo ya nyumbani.
Asante. Asante.
Mungu mwenye nguvu, nenda ukapate kuwa suluhisho la matatizo yao.
Yes.
Wakati huu na majira ninaileta mikononi mwako, ukapate kuonekana.
Yes.
Nenda ukarudishe amani katika nyumba hii, ukarudishe furaha katika nyumba hii.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.
Tuondokapo mahali hapa, tunahitaji kuona furaha ya kudumu katika nyumba hii.
Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuiacha familia huru mikononi mwako.
Amen.
Amen.
Asante. Asante.
Basi mtakumbatiana kwa furaha, ishara ya kusameheana.
Hiyo ndio amani.
Naona siwezi kurekebisha, maana nimeteta sana mpaka sasa nimechoka. Oh.